Guys, nimeweza kuongea na daktari, amefika and ameniambia tuongee na nani, na Mark. Jina yake inapotea. Ameniambia tuongee na Mark ndo tuweze at least kufind solution. So akaniambia I can release mamake Mark aende nyumbani. So sasa nikaongea na Mark tukae hapa at least tuweze kupata solution. So Mark, uko tayari kuongea na daktari?
Yes. Yeah, Alice, mi niko tayari.
Mm.
Mi niko tayari kwa sababu niko na imani kuwa daktari atanisaidia.
Eh.
Kutoka tulianza, najua sasa hivi tumefika, tunakaribia kumaliza.
Mm. Eh.
Na nitamshukuru sana, nitamshukuru.
Hata umeona solution itapatikana.
Nimeona solution itapatikana na nitamshukuru sana, sana sana.
Eh. Mm.
So mi niko tu na imani na najua kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Yeah.
Yeah.
So guys, nimekumbuka sikuwa nimeintroduce channel. This is Alice Jeremy. In case you're new here, consider pressing that subscribe button. If you are a returning subscriber, guys, thank you very much manze. Nyinyi ndio watu mnatusupport and yeah, just in case pia uko na shida, you can contact us through that number yenye iko pale chini. Pia tuweze kuongea tujue mambo moja mbili, what is happening na venye tunaweza kusaidia, because purposely whatever we film here is part of what we do, na pia we like it to do it for maybe some education purposes. Yeah. Kwa hivyo without further ado, usisahau kulike, comment and share, yeah, to our channel. Let's make it grow, let's make it a family. Pia let's enjoy whatever we are doing. Kwa hivyo guys, let me call daktari ndo tuweze kuanza. And alikuwa ameniambia kuna mambo mengi yenye anataka leo kuzungumzia, na ikiwezekana, that is, tukiweza sikizana na yeye ataweza fanya nini, ataweza maliza kila kitu leo. Kwa hivyo I hope these guys will be cooperative ndo tuweze kumaliza leo hii, tusonge mambo ya mtu mwingine. Nimeona a number of calls zenu, a number of messages zenu. Niliwaambia maybe unaweza kosa kunipata kwa call, but you can text pale WhatsApp. I'll make sure to reply to you as soon as possible, that is nikiona nikiingia online. Kwa hivyo let me call daktari tuweze kuongea na yeye. Daktari,
Naam. Naam.
karibu karibu sana.
Asante.
Wacha nisimame hapa katikati kwa sababu mimi ndo niko na mics. Na naona jua imeanza kukaribia, kwa hivyo nataka tuharakishe. Kwanza nimerelease mama Mark, umeniambia ni release mama Mark. Hujatuambia kwa nini?
Nitawaeleza tu masaa zitakapokuwa zinafika, lakini kwa sasa cha muhimu ni ametoka tu, maanake atakapokuwa tunaenda kuongea hafai kusikia.
Mm. Mm. Oh, kwa hivyo kuna mambo ambayo tutaongea yenye hafai kusikia yeye.
Atajua baada ya kusemwa, naye atapata kujua.
Eh. Okay. Ah, ni sawa Mark.
Yeah.
Ah, we najua leo nimekuuliza unasikia aje mara kama 20.
Mara mingi lakini hakuna shida, bado nitakujibu tu, bado nitakujibu tu vile najisikia.
You know napenda. Eh, uko salama?
Mimi niko salama, lakini ni kujikaza tu, hata kicheko ambacho nakicheka ni kile cha kujikaza tu,
Mm. Mm. Kile cha huzuni.
huzuni tu kwa sababu na miss bibi yangu sana, sana sana sana, na nashukuru sana kwa sababu daktari ameweza kufika tena siku hii ya leo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wacha tuone atakuwa anasema kitu gani, na akinisaidia mimi kwa maisha yangu yote sitawahi msahau daktari, na nitashukuru sana.
Mm. Eh. Daktari, kazi kwako, lakini mimi naiaminia kazi yako sana sana. Naamini kwamba kazi yako it's very good, it's very perfect kwa sababu mimi mwenyewe nimeitry na imenisaidia sana. Kwa hivyo ndo huyu Mark umeniambia tubaki hapa na Mark ni release mamake. By the way guys, let me tell you something. Nilikuwa nimekaa hapa na Mark na mamake nikingoja daktari. Lakini daktari akanipigia akaniuliza, ni aje Alice, uko salama? Niko salama. Akaniambia sasa utafanya hivi, utamwacha mama Mark aende. Nikifika hapo nisimpate hapo. Sasa daktari, kwani how secretive ama what is happening?
Hii issue nilikuwa nataka kwanza niongee na Mark personally.
Mm. Mm.
Kuna maswali kadhaa nafaa kuwa namuuliza, yeye anipee majibu yake personally, mimi na yeye.
Eh. Eh.
Ndiposa hata tukiingiza mama yake tukue tuko na uhakika na kenye tunasema.
Mm. Mhm.
Lakini kwa sasa ambayo ninayo haya hayamhusu mama Mark, yanamhusu Mark.
Oh. Mm. Mark. Oh, kwa hivyo everything today is about Mark. Mark, are you ready?
Yeah, Alice, I'm ready for everything. Kama daktari anasema Mambo ya leo ni kunihusu mimi, basi sina budi bali kumsikiliza tu.
Mm. Kwa hivyo hata leo daktari akikwambia uende pale kwa akina Mama Faith, uende ukuje na Faith, ama uende apologize, will be very ready to ask for msamaha.
Very, very ready, Alice. I just want Faith to be back in my life again.
Hey. Hey, wow, guys, love is such a beautiful thing. And I thank kwanza daktari, wacha nikushukuru. Tumeanza kuona kazi yako. Hadi Mark mwenyewe ameniambia daktari, amenifanyia vizuri, naona akinisaidia. Kwanza let us thank you first of all kwa ku unfold kila kitu na kumfanya Mark aweze kujirealize, kwa sababu sasa hivi anajua the enemy wa ndoa yake ilikuwa ni mamake. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwanza kwa kujaribu kwa kuunveil hiyo kitu, ka reveal hiyo kitu, tukajua ukweli wa mambo juu mamake, unajua she is that kind of a protective woman, akisema kitu unaweza kuwa convinced kufikiria hiyo ndio kitu ya ukweli.
Ndivyo, lakini Alice, kenye unafaa kujua kwamba hata kama tuli onesha Mark ukweli, lengo langu mimi kama Daktari Kiboko si kukosanisha familia, ni kuleta familia pamoja.
Pamoja.
Mark alijua mama yake ndio alikuwa tashwishi katika ndoa yake, lakini hiyo si furaha yangu. Furaha yangu ni kuwa waishi kama mtoto na mama.
Oh. Kwa hivyo hata ingawa umemfukuza Mama Mark, bado utamleta waweze kureconcile.
Ya, nitaleta mama Mark baadaye tuone kama tutawaingiza pamoja tena waendelee kama uhusiano ya mtoto na mama.
Familia moja. Daktari, tutashukuru sana tukiona umefanya hivyo, kwa sababu pia Mark, hata kama saizi umekasirika, unajua mtoto ni mtoto wa mzazi. Mtoto ni wa mzazi. Hata ukienda pale nje ujaribu kuishi peke yako, maanake sasa najua umri wako na kuruhusu uishi peke yako. Ukienda kuishi pale nje peke yako, I know you'll be having that thought of regret. Kwa hivyo kubali tu kitu daktari hiyo process yenye daktari atatupeleka, juu uzuri ushaanza kuiaminia, so that we can be having a conclusive end na pia tuweze kufurahia.
Ni sawa Alice, mimi nitamsikiliza daktari, lakini kwa kweli sidhani kama itakuwa rahisi kumsamehe mamangu. Kwa maana amenifanyia mambo mengi sana, lakini kwa sababu daktari bado ananipatia uhakika, hiyo ndio njia ambayo nataka kuitumia, basi mimi nitamruhusu yeye afanye vile anataka. But I know it will be somehow hard for me to forgive my mother, but I will try. If hiyo ndio itakuwa njia peke yake ya mimi na Faith tena kurudiana na tuishi maisha mazuri, familia yetu ikuwe na amani, basi mimi niko tayari tena, niko tayari kabisa.
Okay, kwa hivyo we hope daktari kila kitu kitaweza kwenda shwari, kiende poa, kiende salama.
Kabisa kabisa kabisa. Mimi ni Daktari Kiboko na jinsi ninavyowaambia Daktari Kiboko ndio kiboko yao.
Kiboko yao kabisa kabisa. Kwa hivyo daktari, ulikuwa umeniambia unataka kuzungumza na Mark, pia umetuambia uko na maswali yenye unataka kuuliza Mark. Kwa hivyo ningependa tuende pale kwa yale maswali, manake unajua venye tunaendelea kukaa sana ndivyo muda unaendelea kusonga, na pia kakajua kanatuchoma kanatutandika, manake mali tumepatana leo hakuna kivuli.
Naam, asante sana Alice. Kwanza asante sana kwa kuleta kijana wangu huyu Mark. Mark amekuwa na shida hadi unajua unaelewa shida amekuwa nazo.
Naam.
Na mimi kama daktari niko hapa kumsaidia Mark. Na Mark, kama tu jinsi nilivyokuambia, ukiwa mkunjufu, jieleze kwa kina, nami nikisikia kilio chako nitaweza kusaidia. Basi nataka nikuulize swali Mark. Juzi tulikuwa hapa tunajaribu kuangalia masuala yako wewe na mke wako Faith, na tukaona tuliacha mkiwa hamjaelewana vizuri. Lakini shida tuliona ni mama yako alikuwa anajaribu kuharibu ndoa yako. Lakini shida ingine tena iko hapa Mark. Mimi kama Daktari Kiboko nimeona kuna shida yako ambayo wewe unatuficha, na ningetaka leo unieleze kinagaubaga. Je, mimi kama daktari ningependa sana ukuwe wazi na mimi, tapata kukusaidia. Je, kando na story na mama yako, kuna kitu kingine ambacho unakijua na unaweza kutaka kunieleza?
Daktari, hakuna kitu kingine ambacho nafaa nikueleze.
Na ni wewe ulituambia tu mamangu ndio tatizo. Mimi nina uhakika kabisa, nina 100%. Hakuna jambo ambalo nalificha.
Una hadi 100%.
Nina 100% Alice, kwa sababu
Ni 100 ama ni mia ya 100?
Niko na 100%.
Hey, confidence.
Yeah. Too confidence because najua hakuna kitu ingine ambacho naweza ficha daktari. Kwa kusema kweli, daktari ni mtu anajielewa na ni mtu anajua kitu anafanya, na hata yeye amenisaidia mimi kugundua yale mambo ambayo sikuwa najua. So hakuna jambo lolote ambalo naficha daktari. Hakuna jambo lolote.
Kabisa?
Kabisa kabisa daktari, hamna jambo lolote ambalo mimi nakuficha. Najaribu kufigure out, najaribu kuangalia but ni kama hamna jambo lolote, sipati kabisa, sipati.
Haupati.
Mimi najua tu kwa familia yangu tatizo ni mamangu. Bas, hakuna jambo lolote.
Haya, sawa basi tushasikia hayo. Daktari.
Mimi niko hapa namsikiza, maanake nimetaka tu uniambie ukweli. Lakini mimi naona ni kama kuna kitu unanificha. Na singependa sana unifiche. Unaona? Ningependa sana uniambie ukweli.
Mwambie tu daktari ukweli.
Mi kitu ambacho naweza kumbuka tu Alice ni kwamba daktari aliniambia tu ya kwamba mimi na mke wangu hatukuwa tunaelewana. Tulikuwa na matatizo ya hapa na pale. Na niliambiwa ya kwamba mimi nilikuwa mkali sana kwa bibi yangu. So I think hayo ndio mambo naweza kumbuka, na nakumbuka kuwa mamangu ndio tatizo ya hizo shida zote kuhappen kwa maisha yangu.
Ndio chanzo cha hizo.
So mimi daktari siwezi kuficha, kwa maana kwa saizi mimi ninakuamini, nina uhakika zaidi na kazi yako, kwa maana nimeiona na hamna jambo lolote ambalo mimi nakuficha. Mimi nasema ukweli na ni ukweli mtupu, hakuna jambo. There's nothing I'm hiding, doctor. And I'm too confident that hata wewe mwenyewe unajua, hadi wewe mwenyewe unaelewa, hakuna kitu chochote ambacho mimi nafanya nini nakuficha. Najua mamangu ndio shida, na ukinisaidia mimi na mke wangu kurudiana, bas daktari, whatever you can mention, hata ikiwe ni kiasi gani cha pesa, I'm ready to give you, doctor. But there's nothing I'm hiding you.
Eish.
But I will be very much thankful, very much. I will appreciate you very much, doctor, if utanihelp mimi pamoja na mke wangu kurudiana. Lakini mimi sikufichi jambo lolote daktari. Sikufichi kabisa kabisa, sikufichi. I can swear, doctor, I'm not hiding you. Yeah.
Haya.
Wacha nikuambie Mark. Mimi daktari, hakuna pesa yako ambayo naitaka. Unaona? Maana hata nikikupigia bei nikuambie unipewe kiwango hiki hautaweza nipea. Niko hapa kukusaidia. Na naona umenificha, hautaki kusema ukweli. Nataka kuuliza swali. Je, wamjua Mercy?
Daktari, mimi simjui Mercy. Mimi simjui Mercy. Na sijui umetolea wapi hayo maneno.
Haya sawa. Sawa basi.
Mimi sijui tena Mercy umemtoa wapi. Mimi sijui kabisa.
Amekataa hamjui Mercy, si ndio?
Sijui. Sasa mimi sitakaa hapa kuendelea kusikiliza ujinga tena daktari. Mimi nilikuwa nimekuamini.
Unasema mimi nakuongelesha ujinga.
Kwa sababu tena ni mambo gani unaleta hapa? Mimi simjui Mercy. Mimi nilikuwa nadhani umeleta hapa ili kunisaidia tena mimi na Faith kurudiana. Hicho ndio kitu ambacho kimeleta hapa. Lakini naona tena umeanza mambo mengine. Mercy sasa ndio nani? Na Mercy ametoka wapi? Alice. Mimi siwezi endelea kukaa hapa nikisikiliza hiyo ujinga. Ni sawa.
Si ujinga, tunajaribu kukusaidia. We, mambo haya yanakuwa magumu daktari.
Yaani najaribu kusaidia huyu kijana mdogo lakini haoni. Mimi nimemuuliza swali rahisi, je, wajua Mercy?
Ajibu ndio au la.
Jibu ni la au ndio, lakini yeye ndio huyo. Anaporoka tu, anapayuka tu, maneno zingine hazikuwa. Sasa ameenda wapi huyo?
Mambo ambayo hatukuyajua.
Ameenda wapi?
Sijui ndo yule anaelekea huko, anaelekea nikidhani anaelekea nyumbani.
Ametuacha hapa tukisoma.
What?
Ngumu.
Mambo haya ni magumu. Sasa daktari, tutafanya vipi? Tutafanya aje sasa?
Hiyo itabidi sasa ndio aamini Mark, aamini kuwa mimi daktari kiboko yao nasema ukweli. Nitafanya mambo yangu, nimlete huyo Mercy hadi hapa. Vile atafika hapa ni mimi mwenyewe nitajua. Nilete huyo Mercy hapa na huyo Mark umuite hapa. Mimi naleta Mercy. Huyo Mark wewe umuite akuje hapa aone ana kwa ana, waonane na huyo Mercy. Na ingekuwa vizuri pia hata Faith huyo mke wake angekuwa hapa aone huyo Mercy ambaye tunamuongelea, ambaye yeye pia ni chanzo cha ndoa yake kusambaratika.
Sawa basi daktari, tumekusikia. Naona tutakuwa na makubwa. Tutakuwa na makubwa wakati mwingine tunapatana kujaribu kuunganisha.
Lazima tutawaunganisha, lakini before tuwaunganishe lazima Mark, mimi najua Mercy ni nani, lakini lazima Mark mwenyewe atuambie ukweli Mercy ni nani. Maanake amekataa kutuambia Mercy ni nani, maanake Mercy hayuko hapa. Huyo Mercy nitakapomleta, Mark atamuona hivi kwa macho yake. Hapo atatuambia ukweli. Na asipotuambia ukweli, mambo tena yatazidi kuharibika. Manake mimi daktari napenda ukweli. Napenda mtu akinieleza ukweli, hapo nitapata nafasi ya kumsaidia vizuri.
Ukweli.
Unaona?
And ndo tuweze kusaidika, kwa sababu kama hatungejua Mercy ni nani, watu wangu, sidhani kama tungeweza kusaidika. Kama pia tukiwasaidia, wakienda pale nyumbani, si unajua tu wanaume. Maybe tuseme tu maybe angeendelea na hiyo mambo yake na Mercy, but I hope daktari ataweza kui-end. So guys, make sure to subscribe, like and share. Tupatane tukishakuja na Mark na daktari akishamleta Mercy, ndo tujue vile ambavyo mambo yatakavyoenda. Kwa hivyo kwa sasa hivi guys, I would like to go take some rest because I'm so tired, and make sure to subscribe, like and share.